Mimi nikukumbushe tu kauli ambayo alizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, wakati wa kuuaga mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika sherehe ambazo zilifanyika Dodoma, ambazo zilihudhuriwa na marais wengi. Aliweza kuzungumza na kusema ya kwamba msiwe na wasiwasi, kwa sasa mimi ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye maumbile ya kike, swala ambalo of course lilirejesha matumaini kwa Watanzania wengi ambao awali walikuwa hawaamini ya kwamba mwanamke angaliweza kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ebana, kwa ukubwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kumchomoa Godbless Lema kutoka huko alikokuwa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na of course hawa jamaa kwa upande wao ni mara chache sana kuwaona hadharani wakizungumzia juu ya yale ambayo yanafanyika katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ama kuhama kutoka chama moja kwenda chama kingine, hasa kuja katika Chama cha Mapinduzi. Na kukumbusha tu kama unamjua jamaa ambaye anafahamika kama Mashinji, alitoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kwenda katika Chama cha Mapinduzi, na siku ambayo alikutana na Halima Mdee kule mahakamani aligoma hata kumpa mkono, swala ambalo lilizua taharuki kubwa sana. Lakini vile vile nikukumbushe tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2020, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe, baada ya kikao ambacho walikifanya, kikao ambacho kilichukua muda mrefu, kiliwavua wanachama waliokuwa wanachama wao 19 wakiambatishwa na akina Halima Mdee pamoja na Esther Bulaya, mmoja wa watu wenye nguzo kubwa sana katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kung'olewa baada ya kuonekana ya kwamba ni wasaliti, na hii ilikuja baada ya kuapishwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Justin Ndugai. Swala hilo of course lilizua taharuki kubwa sana na kujadiliwa katika mitandao ya kijamii. Bana, ukitaka kujua kwamba Godbless Lema amefanya nini, endelea kukaa na mimi hapa hapa, lakini vile vile usahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza kwa kakengele ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio pindi tunapokusogezea katika chaneli yetu, kwani sisi kazi yetu ni kukuhabarisha, kazi yetu ni kukuburudisha, kazi yetu ni kukusogezea vile ambavyo vinatufikia. Lakini kabla ya kuzungumzia alichokifanya Godbless Lema, kuna taarifa hapa ambayo imetufikia muda huu kutoka Ikulu kama ambavyo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, amzungumzia Gerson Msigwa, tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2021 ametoa taarifa kwa umma kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC Bwana Tobias Mwasiga Richard. Kufuatia uamuzi huo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amemrejesha Dr. James Mataragio kuendelea kuwa mkurugenzi mkuu wa TPDC. Dr. Mataragio ndiye aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TPDC kabla ya uteuzi huo Mwasiga kutangazwa hapo jana tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2021. Dr. Mataragio anaendelea na majukumu yake mara moja. Wakati huo huo, uapisho wa viongozi walioteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hapo jana tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2021 utafanyika kesho tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021 kuanzia majira ya saa 4 asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam, na kupitia chaneli yetu hapa hapa tutakuwa live kwa ajili ya kukuonyeshea tukio hilo mwanzo mpaka mwisho, kwani ni tukio kubwa sana la kitaifa. Ebana, ni moja tu ya majukumu ambayo anaendelea kuyatekeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kitu kikubwa sana, ni rais ambaye amewashangaza watu wengi. Na pia kitu kikubwa ambacho nilikwambia tutakizungumzia ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya Godbless Lema, ambako siku ya jana, nikurudishe nyuma kidogo, hapa ndiko ambako story inaanzia, kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake mama wa Twitter aliweza kuweka ujumbe ambao umeandikwa kwamba nawatakia Watanzania wote Pasaka njema, tuadhimishe ufufuo wa Yesu Kristo huku tukiliombea taifa letu la Tanzania kudumisha amani, upendo na mshikamano. Tuendeleze jitihada za kuijenga nchi yetu kwa kuchapa kazi kwa juhudi na kwa maarifa. Yesu amefufuka, haleluya, haleluya. Bana, huo ndio ujumbe ambao aliweka mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia akaunti yake mama ya Twitter, ambako tunaona God bless EJ Lema alikuja kwa comments katika ujumbe huo. Swala ambalo lilinukuliwa tofauti, kwani Godbless Lema alikuja kuandika ujumbe ya kwamba Mheshimiwa Rais, akaweka alama ya koma.
Ukisema comment hapa utaona kuwa watu wana matumaini na wewe. Watu wanahitaji vitu bila uhuru, haki, usawa na upendo. Kila mara unapotafakari maendeleo, usiache kuamini kuwa maendeleo ya kwanza ya binadamu ni haki. Kauli zako zina matumaini. Leadership is love. Heri ya Pasaka. Kwa mara ya kwanza tumeona mtu kutoka upinzani ameweza kujibu ujumbe ambao aliuandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika lugha ambayo alitumia, of course ni lugha ya staha, ni lugha ambayo inaonekana naye kama sehemu ya Watanzania wana imani kubwa sana na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na kama ilivyo ada, tunaona wapinzani ni mara chache sana kuona wakikubali mambo haya, lakini kwa Godbless Lema imekuwa ni tofauti, kwani ameweza kujibu kwa namna ambavyo ilikuwa ni kubwa sana. Bana, ikumbuke kwamba Godbless Lema aliweza kusafiri pamoja na familia yake. Kama ambavyo taarifa zilitolewa ni kwamba alikimbia na kuondoka Tanzania kama mkimbizi wa kisiasa ambaye aliondoka baada ya uchaguzi mkuu ambao ulifanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020, na hata katika nafasi yake ambayo alikuwa nayo ya mbunge wa jimbo la Arusha mjini ilichukuliwa na Mrisho Gambo ambaye kwa sasa ndiye mbunge tetezi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile Godbless Lema akiambatana pamoja na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hapa namzungumzia makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, waliweza kusafiri na kwa mujibu wa madai yao walidai ya kwamba Tanzania wamekosa haki ambayo walikuwa wanapaswa kupatiwa kama wananchi, hasa haki ya ulinzi, lakini vile vile haki ya kuzungumza pale ambako wanaona mambo hayako sawa. Lakini sisi kwa upande mwingine tulikuwa tunawashuhudia viongozi wa upinzani walikuwa wakipata nafasi ya kuzungumza na IGP Sirro kwa upande wake ambaye ndiye mkuu wa ulinzi na usalama wa jeshi la polisi hapa Tanzania, aliweza kuzungumzia swala hilo na kusema ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye amewatishia maisha wakina Godbless Lema pamoja na Tundu Antipas Lissu, na hivyo wanataka kurejewa nchini kama wakitaka. Na ndio maana kuna jamaa ambaye anafahamika kama Osi Masofa aliweza kumjibu Godbless Lema katika ujumbe wake ambao aliandika kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kwamba rudi nyumbani kumenoga, mkuu, akimtaka Godbless Lema aweze kurejea Arusha kwa ajili ya kuendeleza mambo yake, kwani kiukweli Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kudhihirisha kauli ambayo alizungumza. Bana, kama nilivyokuambia, ni ngumu sana kwa vyama pinzani kusifia pale mambo mema yanapofanyikana, na wengi wao huwa wanaonekana kama wasaliti, na ndio maana hata katika kichwa cha habari nimekuandikia kwamba Godbless Lema amekisaliti chama chake cha Chadema na kujiunga na Mama Samia Suluhu Hassan, kwani amekubali kile ambacho kilikuwa kikifanyika. Toka jamaa wamekosa ubunge, walikuwa hawaikubali kabisa serikali iliyoko madarakani ya CCM, ila kipindi hiki tunaona wamekubali kwa 100%, na ndio maana ameweza kuandika hata ujumbe huu ambao nimekusomea mwanzo mpaka mwisho. GM behind the MSC ulikuwa nami the update wako ambaye nimekusogezea taarifa hii, na siku ya leo tulikuwa na hilo tu kuhusiana na Godbless Lema. Usahau kunipa maoni yako hapo chini. I'm out.